Tofauti na sisi enzi zetu, mjomba wako anaweza akatoka akaenda kutafutia mchumba wewe mpwawe, na mradi ameridhika mjomba kumpata yule mtoto, au sio? Utamuoa. Lakini kwa sasa hivi, maisha sasa hivi watoto wakishapendana, ndugu yangu, kuwaparaganyisha tena eti useme unatafuta mchumba mwingine na wao wenyewe shapendana kidole na pete, inakuwa ngumu.
Karibuni.
Asante.
Sasa hizi
Salama tu kwema.
Kwema.
Naomba niwekee wali, si upo?
Eh.
Naomba niwekee wali tu na mboga zote, alafu utamsikiliza chochote anachotaka utampatia. Maana akaja uraiani sasa hivi tu.
Eh? Uraiani kivipi yani? Alikuwa Ulaya?
Hapana. Alikuwa Ulaya mahabusu.
Maskini. Pole kakaangu.
Ah, asante, kawaida changamoto.
Ndio umerudi leo. Ndio mitihani ya dunia hiyo. Nikuhudumie nini?
Naomba pia ubwabwa maharage.
Wali maharage tena? Eh, sawa, haujachoka tu.
Ah, na mirinda nyeusi na.
Aya, sawa.
Tena Pepsi.
Hamna shida.
Wewe mtembezi mende wewe.
Watakuzingua sasa.
Ah, si unaona nakata mwanangu.
Habari zenu?
Ah, safi sister, vipi?
Hivi kakaangu, mara umefikia huko?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Kwa hiyo unasubiriaga watu waumwe ili upate mtaji, si ndio?
Calm down kwanza. Tulia basi hapa kwanza ili tuyajenge vizuri. Sijakuelewa unamaanisha nini? Niambie.
Hivi wewe umeenda kuwachangisha watu mtaani pesa ili umpeleke ngoma. Ulishawahi kumpelekea hata shilingi 5,000 kama tiba?
Hizi habari umezipata wapi?
Kwa jinsi nimekuta pale kisimani, bombani pale na yule mdada.
Afu huyu bwana huyo. Kumbe unaongelea kuhusu yule mdada. Yule mdada sasa wewe hujamjua. Yule mdada wewe unamjua vizuri?
Ndio nimemwona juzi.
Huyo umeona sasa, kumbe umjui.
Unajua ndugu yangu, japokuwa nimetoka lakini nahisi kama
Hiki hapa. Karibuni.
Ah, shukrani.
Kula kakaangu.
Sawa sawa.
Naye.
Bado siamini ujue. Kwa sababu nikifikiria maisha ya kule na hali iliyotokea kule, kiukweli siamini ujue.
Kweli. Ila cha msingi tushukuru tumetoka salama. Maana hata sijui ingekuwaje mbele ya safari. Napenda sana.
Ila mwanangu na makusudi sana.
Hamna. Mbona umerudi hivyo hivyo? Si nakupenda hapo.
Kwa jela mimi kumenipenda ongo.
Basi yes.
Yule mdada yule mwenzako maji kujaa, maji kupwa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha yule dada maji kujaa, maji kupwa, yani chenga. Inawezekana wewe hujamuelewa vizuri yule dada au yule dada hajanielewa vizuri mimi. Na swala la ngoma wewe umemuelewa vibaya au kakueleweka elewa vibaya. Mimi nilikuwa nachangisha hela ya ngoma, mchango wa ngoma. Kuna mwali hapa mtaani hapa, kuna kigodoro kinatakiwa kupigwa. Kwa hiyo mchango, jukumu la mchango ndo alinigia mimi na mwanangu. Nikaenda kuchangisha mchango kwa ajili ya ngoma. Sasa yule sister, kwa sababu mimi namjua sister yule maji kujaa maji kupwa, weka kueleza vingine, lakini swala issue mchango wa ngoma sio Juma Ngoma.
Kwa hiyo dada kanidanganya mimi.
Inawezekana kanielewa vibaya mpaka niliposema mchango wa ngoma kajua Juma Ngoma. Lakini poa, vipi kuhusu Juma Ngoma?
Kaka, ni wewe ni nani? Mungu wangu, siamini. Mungu wangu.
Jamani, naombeni tuende tukamalizie ndani.
Ngoja kwanza Haruni. Kuna kitu nataka kujua.
Kitu kipi tena?
Hajambo.
Sasa kama Juma Ngoma jambo ndo swala zuri, kwa sababu wewe wangu Juma Ngoma mtu wangu afu mshikaji wangu na michongo nayo ya hela. Kwa hiyo unavyoniambia kama jambo, mimi naamini yani michongo itakaa vizuri, kwa sababu Juma Ngoma kama ajambo, mchongo wetu sina uhakika nao ni tobo, tutatoboa yani. Kwa hiyo yani ondoa mashaka yani. Amini hivyo. Oa sister, akijaribika kitu yani, sema ukimuona Ngoma mwambie bwana Lameki anakuulizia. Gudi lakini au sio?
Ndio katakuwa gaagi.
Chana naye. Sinajua zetu.
Ni kwamba ametoka kwa dhamana au maanake sielewi chochote.
Hapana, hakutoka kwa dhamana. Kuanzia sasa hivi ameachiliwa kuwa huru na endelee na shughuli zake kama zamani.
Azin huru kabisa, hana kesi.
Hana kesi yote sasa hivi ndugu yetu. Tushukuru katika hilo. Naomba tukamalize ndani.
Namshukuru Mungu.
Mimi pia nimefurahi sana dadangu. Na sijawahi kufikiri kama kuna siku tena nitakuona dadangu kama ninavyokuona leo.
Twendeni ndani kwanza.
Sasa umesikia? Ramani ya mtaa wenyewe ni hii hapa. Umeiona hii hapa hii? Hii ni barabara kubwa. Hii ya roundabout ya Msamvu Morogoro, roundabout kubwa. Sawa? Hii ni Iringa Road. Hili hapa ndo bwawa. Sawa? Hili ndo bwawa. Na hizi nyumba hizi ndo nyumba zile ambazo wananchi wa kawaida wanaishi. Sawa? Sasa ramani yao ya kwanza ili bwawa ni hii hapa, ziliishia humu. Sasa hivi wameongeza mita 500 zinakuja mpaka hapa. Ina maana hawa watu wote wanatakiwa wafanyeje? Watoke. Sawa? Sasa wao serikali wameshawatangazia watu wanatakiwa watoke. Lakini sasa wao wanachotaka kujua serikali, je, hawa wananchi wanasemaje kuhusu kunini kuhama kwao? Sawa? Ndio kitu ambacho kinahitajika kieleweke. Wananchi wao wanasemaje? Yaani sisi wananchi tunakuwa na maoni gani kutokana na muamo huu?
Hivi Katimati mwana tabia mbaya wewe. Ina maana umeshindwa kunisubiria hapo nje. Alafu unaingiaje ndani kwangu bila taarifa? Ukinikuta utupu. Ona sasa nimetoka kuoga, unajisikiaje kuniona katika hali hii? Alafu tambua mimi ni dada yako.
Sina shaka na hilo. Mr. Kibamba namjua. Hanaga maneno mengi. Yeye huwa anafanya kwa vitendo.
Kumbe yule kaka ni mtu muhimu.
Tena sana.
Sasa yuko wapi?
Leo mbona ameondoka? Ameondoka muda mrefu sana. Hayupo na sijui ameenda wapi.
Amkumtafuta?
Tumemtafuta lakini bila mafanikio yoyote. Kwa sababu hata hivyo aliondoka kishari, hakuaga. Inamaanisha alitoroka.
Tayari huyo.
Tayari? Tayari nini?
Sasa kwa nini ubomolewe? Kwa hilo swali ndo swala ambalo linatakiwa kufahamika vizuri. Hii hapa shule ya msingi, hii shule ya sekondari. Ziko hapa hapa karibu karibu. Umeelewa vizuri?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo hii ndo ramani yenyewe ya mtaa wenyewe wenye hili jambo.
Kwa hiyo ni hilo tu.
Ni hili tu.